Naam, Jumapili teule mtazamaji, popote unapotazama runinga ya KTN nchini Kenya, Afrika Mashariki na kwingineko. Kitambulisho hicho ni ishara tosha kuwa umewadia wakati wa Mbiu Wikendi. Makinika nasi kutoka sasa hadi tamati, tupate yaliyomo. Familia moja katika eneo la Mogotio, kaunti ya Baringo, inadai haki baada ya mtoto wao mvulana kuuawa kwa kupigwa risasi na mtu anayeshukiwa kuwa polisi.
Kama taifa la Kenya tumesema kila Mkenya ndani ya miaka 5 ijayo, kila Mkenya awe na bima ya afya.
Naibu wa Rais William Ruto amesema ahadi ya serikali kuwapa wananchi mpango wa afya kwa wote ungalipo. Serikali imetakiwa kuwaruhusu maafisa wa polisi kutumia boti za mbao katika ziwa Victoria ili kukabiliana na tatizo la uharamia kutokana na uhaba wa boti za kisasa. Jina langu ni Frida Mwaka, karibu kwa taarifa kamili. Naibu Rais William Ruto amesema kuwa serikali bado iko mbioni kutekeleza ahadi ya mradi wa afya kwa Wakenya kupitia bima ya afya. Akizungumza mjini Nyeri, Ruto amesema kuwa mradi huo utakamilika katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Na kama taifa la Kenya tumesema kila Mkenya ndani ya miaka 5 ijayo, kila Mkenya awe na bima ya afya, ndio wakiwa wagonjwa, kila mtu anaweza kwenda hospitalini atibiwe, na bima ya afya ambayo inasimamiwa na serikali iweze kugharamia malipo ya matibabu. That is what we want. Na haya ni mambo ambayo tutasema. Yale tunaomba Bishop na ndugu zangu wa Kristo ni kwamba tunafundishwa na Biblia ya kwamba kama Mungu hatajenga nyumba, wale wajenzi wanafanya kazi bure. Kama Mungu asipochunga mji, wale wachungaji wanaweza kukaa macho the whole night, lakini kazi yao itakuwa bure. Haya mambo yote ambayo tumepanga, manifesto ya chama ya Jubilee, the Big Four program ya rais wetu, haya mambo yote muyaweke katika maombi, ndio Mungu atuwezeshe kuyatimiza kwa manufaa ya wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Na mwisho, nawaomba pia nikiwa hapa Nyeri, muombee taifa letu, kwa sababu sote tumeamua, mbali na tofauti vya vyama na jamii na mahali watu wametoka, tumeamua sote ya kwamba hatutaki tena siasa ya migawanyiko na chuki na ukabila. Tunataka tujenge daraja ya urafiki na undugu na umoja kati ya Wakenya wote, kwa sababu sote tuko Kenya kwa mipango na mapenzi ya Mungu, na sote tuko Kenya hii kwa sababu Mungu amepanga hivyo. Ama kuna mtu ako Kenya hii kimakosa? Si sisi wote tuko Kenya hapa tukijua ya kwamba Mungu ndivyo amepanga, Mungu ndivyo ameamua. So we are going to live together as one united country called Kenya. And that is the decision that His Excellency the President has made to bring all leaders together so that we can build bridges of friendship, brotherhood, and unity amongst all our Kenyan communities, political parties, regions, faiths, so that we can drive our country forward. Kwa hivyo, pray for this country, Bishop, and all our other spiritual leaders and all the Christians that are here this morning.
Tukiachana na hayo ni kuwa serikali ya kaunti ya Narok imetangaza kuwa wafanyikazi wa mashirika ya kutoa msaada watazuru mbuga ya wanyama Masai Mara bila malipo kutokana na mchango katika kuboresha maisha wakazi wa eneo hilo. Gavana wa kaunti hiyo Samuel Tunai amesema mashirika hayo yamesaidia pakubwa katika ujenzi wa shule na asasi nyinginezo za kijamii na hivyo yanahitaji kutambuliwa. Alikuwa akizungumza katika wodi ya Motoni eneo la Narok Magharibi wakati wa hafla ya kuchangisha pesa kusaidia miradi ya wanawake katika eneo hilo.
These very, very good people, they have been able to
Kwa sababu wamama walipofika
Kotin kabisa en betutab rani kemi tugul kibagenge.
Mnakaribishwa siku ya
vile wamejitokeza, they have put classroom for us, they have put dormitories, wameweka, they have put water, they have empowered youth, wamejenga hospitali, wamesaidia kina mama, wamejenga college. Jameni, jameni, and they are doing it free, wamejitokeza. Any of the donors are here. Nilisema ya kwamba kwa niaba yenyu, we will allow them to visit the Masai Mara Game Reserve free of charge, bila kulipa, kwa sababu yenyu. Sawa sawa, si hiyo ni asanti? Hata sisi tunasema kongoi.
To those who work throughout the government, on behalf of Mark and Craig and we are so grateful for the partnership we have with you, sir, and for the very, very hard work each and every one of you do every day. Yes, we have built the schools, but it is because you have brought water from the river. It is because you have protected the construction materials. It is because you have given your time to enable and encourage your kids to come to school.
Tutafanya vetting kuanzia next week but one. Tutaanza vetting. Chief anajua vile tunafanyanga, tuhakikishe wale watoto ambayo wako na shida zaidi wasiwachwe nje. Na kawaida yetu hata hiyo list tunabandika katika ofisi ya chief. Ndiye kama kuna mtu ambaye ako na malalamiko kidogo aweze kusema tuitatue.
Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa polisi katika kaunti ya Baringo wanafanyia uchunguzi kisa ambapo mvulana mwenye umri wa miaka 17 aliuawa kwa kupigwa risasi mjini Mogotio. Familia ya mvulana huyo inadai kuwa mtoto wao aliuawa na polisi. Aidha, wanasema pia mvulana huyo alikuwa katika matembezi na wenzake wakati kisa hicho kilipotokea.
Meng'etu.
Actually mlikuwa mbele yangu na gari.
He was shot by some people whom up to now we have not actually known who they are. But there are rumors that they were police officers working in Mogotio police post. Those are rumors that we actually need some clarifications from OCPD Mogotio.
Haki itendeke kwa mtoto yangu, kwa sababu hiyo mtoto yangu hakukuwa na hatia, hakufanya chochote, hakuumiza mtu. Yeye alikuwa akitembea barabara ndio akapatikana. Ni kama hata alikuwa na wakati aliangalia nyuma ndio akapiga yeye risasi.
The matter has been taken over by the DCIO Rongai, and the investigation is going on. And of course, once we get the real matter, the facts of the case, I tend to believe that those people will be prosecuted in court.
Wavuvi pamoja na wahundi wa boti katika ziwa Victoria sasa wanataka utata kuhusu matumizi ya aina fulani ya vyombo vya majini na maafisa usalama kutatuliwa. Mbunge wa Bondo Gideon Ochanda anasema kuwa hatua ya kuwazuia maafisa usalama kutumia boti zilizoundwa kwa mbao imezua changamoto za kiusalama ziwani. Ochanda amesema kuwa serikali inapaswa kuwaruhusu polisi kutumia boti za mbao ambazo zinapatikana kwa sasa. Wavuvi wa Kenya wamekuwa wakihangaishwa na maharamia ambao wamekuwa wakiwapora nyavu na vifaa vingine vya uvuvi katika ziwa Victoria.
Attacks that are being done on fishermen. They are being attacked day in, day out. They are losing their engine and their gears. So what has happened is that initially we had had an arrangement where we do Patrols. The beaches have patrols. And me personally, in the last 4 years, I've supported in this area alone more than 5 patrol boats with engines. So I'm saying we've invested here more than 2 million to buy these things. And then there was an arrangement recently, which we don't know where it came from, that our askaris, the askaris, whether they are AP or police, which of course the government has not given any resource. They don't have anything here. So for some time we have been relying on these wooden boats. And it's those wooden boats that we bought and has been facilitating this thing, the exercise of insecurity and normal patrols over a period of time. But then now there's some crazy instruction, which we don't know from where, that is saying that our APs and our askaris here cannot use the boats, the wooden boats.
Kundi moja la kutetea haki za binadamu mjini Mombasa limetoa wito kwa polisi kuwakamata mara moja maafisa wawili wa magereza ambao wanadaiwa kumpiga na kumjeruhi vibaya afisa mwenzao wa cheo cha chini katika gereza la Malindi. Taarifa zinasema kuwa afisa huyo wa cheo cha Constable Peter Ndiragu alipigwa na maafisa wenzake baada ya ugomvi kuibuka baina yao na kisha kumkanyaga kwa gari la polisi. Mke wake pamoja na marafiki walimkimbiza katika hospitali ya wilaya mjini Malindi. Kwa sasa, mujibu wa afisa wa Haki Afrika Hussein Khalid, amesema ni jambo la kushangaza kwamba maafisa waliohusika hawajachukuliwa hatua yoyote mbali na kupewa uhamisho.
His main injuries were mainly on the back, where he gave a history of some police Land Cruiser having run over him. But we just got, on examination, we just found a soft superficial bruise, which we have continued to dress over and over. He also has another injury on the left knee, posterior knee, which up to date is still being dressed, but it's improving very well. Of note, during the investigations, is some x-rays that we did. The chest x-ray has revealed 4 rib fractures, and then right sternoclavicular dislocation.
It's a very sad situation kuona kwamba wakubwa katika idara ya magereza can get away with such a heinous act. Huyu ni afisa wa serikali, yeye ni mtu ambaye ameajiriwa na serikali, lakini leo hii tunaona kwamba serikali haichukui hatua mwafaka.
Mbunge wa Teso Kusini Godfrey Omuse amesema kuwa amefanya mazungumzo na maafisa wa ngazi ya juu katika idara ya polisi kushughulikia tatizo la utovu wa usalama linaloshuhudiwa katika eneo hilo. Hii ni baada ya takriban wahudumu wa bodaboda 6 kuuawa na majambazi ambao wanajifanya kuwa abiria katika eneo hilo.
Asante. Sasa niko naonekana ndio atakuwa center ref, ako katikati.
Kazi ya kufanya mchana, akiomba ruhusa aje acheze na wengine, alafu arejee nyumbani. Tuwapatie kazi ili nao angalau waweze kujisaidia.
Hiyo maneno iko kwa ofisi ya IG because the only police spokesperson in Kenya ambaye nilienda nikamwona kwa ofisi yake, Charles Owino, akanihakikishia wana address mambo ya insecurity in Teso. And on top of that, vile waheshimiwa wameongea hapa, naibu wa chifu amesema hapa, security itaanza kwanza na wewe mwenyewe.
Viongozi wa dunia akiwemo Rais wa Marekani Donald Trump, Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel na Rais wa Urusi Vladimir Putin walijiunga na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika sherehe za kuadhimisha miaka 100 tangu kumalizika kwa vita vya kwanza vya dunia. Viongozi hao walikusanyika chini ya mnara wa chupa cha Arc de Triomphe uliojengwa na Mfalme Napoleon wakati wa mwaka 1806. Sherehe hizo ni kilele cha hotuba za kimataifa kuwaenzi wanajeshi milioni 10 waliouawa katika vita hivyo kati ya mwaka wa 1914 hadi mwaka 1918 na zinaadhimisha siku ambayo mkataba wa maelewano kukomesha vita maarufu kama Armistice ulitiwa saini na kuanza kutekelezwa vita kukomesha kaskazini mashariki mwa Ufaransa saa 5 za asubuhi tarehe 11 mwaka 1918.
Maji. Tukiachana na hayo ni kuwa miji kadhaa nchini Kenya inayo makaburi ya kumbukumbu za vita vya kwanza na vya pili vya dunia. Hata hivyo, eneo la Taita Taveta linalo mseto wa makaburi manne ya Jumuiya ya Madola yakijumuisha wanajeshi wa Kiingereza, Kihindi, Kijerumani na Kiafrika. Sasa makaburi hayo ni kivutio cha utalii.
Hii ni mandhari ya makaburi ya Jumuiya ya Madola mjini Voi. Pumziko la wahanga wa vita vikuu vya kwanza duniani mwaka 1914 hadi 1918. Vita vilivyowavuta raia wa mataifa chini ya ukoloni wa Uingereza na washirika wake dhidi ya muungano mwingine ulioongozwa na Ujerumani. Makaburi yenyewe yamelindwa sawa sawa. Eneo hili lina miaka 100. Anthony Wachira na Ibrahim Mwanjala wamejukumika kutunza eneo hili.
Hapa nimejifunza mambo mengi. Once wazungu walipotembelea kuja kuona watu wao mara walizikiwa na kujua waliokufa hapa ndani wale walikufa mwaka gani.
Ukiwa hapa waweza kuona vilima vinavyovutia vya Voi na watalii wengi huzuru eneo hili. Huyu hapa ni mtalii kutoka taifa la Uchina.
I have to say this is the most beautiful cemetery I have seen ever. It's very nice to remember the people who died in the war.
Ingawa raia wa kawaida wasio wanajeshi hawaruhusiwi kuzikwa hapa, si ajabu ukikumbana na makaburi ya miaka 1800.
Yale ya mwanzo ni yale ambao walikuwa vitani, alafu ya nyuma ni ya relatives wale ambao walikufa kwa sababu ya malaria. Kuna mpaka watoto wadogo ambao walikufa wamezikwa humu ndani.
Wadau wa sekta ya utalii wakiangazia mchanganyiko maalum wa vivutio aina hii vya kihistoria.
Taveta tuko na makaburi mara mbili. Makaburi ya wazungu ambao ni wale wa British na Wajerumani, alafu na pia kuna ya Wahindi pale.
Vita vya kwanza vya dunia vilivyopepeta ulimwengu, wanajeshi milioni 10 na raia milioni 7 wakiuawa, huku vile vya pili vikisababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 60.
Pia kuna sites zile zilikuwa kama fort zilikuwa within Taita Taveta County ambazo pia ni kumbukumbu za watu waliokufa vita vya kwanza vya dunia.
Zaidi ya Waafrika milioni 1 waliuawa kwenye vita vya kwanza vya dunia, lakini leo maafa hayo ya kihistoria yanageuzwa polepole kuwa kivutio cha utalii. Mark Namaswa, KTN News, makala ya Tembea Kenya.
Naam, awali naibu rais William Ruto hii leo aliongoza mbio za ukumbusho aliyekuwa gavana wa Nyeri marehemu Wahome Gakuru. Ruto ambaye alikuwa ameandamana na viongozi kadhaa, miongoni mwao gavana wa sasa wa kaunti hiyo Mutahi Kahiga na mwenzake wa Migori Okoth Obado, ametoa wito kwa wanasiasa kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kukuza ushirikiano wa maendeleo.
Mbio za ukumbusho wa marehemu Wahome Gakuru ziling'oa nanga mwendo wa saa 1 asubuhi, Naibu Rais William Ruto akizindua rasmi mbio hizo. Dr. Wahome Gakuru alifariki kutokana na ajali ya barabarani eneo la Kabati Novemba mwaka uliopita, miezi miwili tu baada ya kuibuka mshindi.
He was the Director General of Vision 2030, the transformation blueprint for the transformation of Kenya, where he made significant, outstanding contribution as a Kenyan patriot when under his leadership we began the implementation of Vision 2030.
Viongozi wakitoa wito wa ushirikiano ili kuimarisha uchumi na uhusiano bora baina ya kaunti.
People of Nyeri, we are extremely very, very happy because of this clear sign of the support we have from the national government by the esteemed presence and participation of His Excellency the Deputy President.
My coming here
Is to show solidarity with you and also to help His Excellency the Deputy President cement that unity that we as the people of Kenya so much cherish.
We join you in keeping the dream of the late governor alive. We've run the 10-kilometer race with His Excellency the Deputy President, although he runs too fast. Along the way, we could actually walk.
You were with me until you disappeared behind.
This has never happened in Nyeri County. So I'm looking forward. I know next year we'll do better.
Lakini kando na ajenda ya siku, palipo na wanasiasa hapakosi siasa.
Pengine wacha tu niombe maombi, mniombee kwa sababu mnajua niko na shida ingine huku. So hapo ndio nilikuwa nasema jina ndio imeharibiwa kabisa kabisa, lakini moyo bado intact. I think it is even stronger.
Ruto amekuwa akiandaa ziara kote nchini, hata kwenye maeneo yanayodhaniwa kuwa ngome za mpinzani wake mkuu siasani Raila Odinga. Hapo jana Jumamosi akirejea tena katika kaunti ya Migori, urafiki kati yake na gavana Okoth Obado ukionekana kuimarika zaidi, hata kuandamana naye hii leo katika kaunti ya Nyeri. Jeff Kirui, KTN News.
Barani Afrika, taasisi ya urais ni kitu kinachowamezesha mate wakuu mbalimbali, baadhi wakishika ngazi huganda mamlakani kwa jino na ukucha. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni yapo mabadiliko makubwa ya demokrasia. Paul Nabiswa anashikilia usukani kutuarifu zaidi kuhusiana na makala haya maalum ya utashi wa demokrasia katika awamu yetu ya pili. Mtazamaji, dau langu limefika ukingoni, sina la ziada. Tukutane hapo mwendo wa saa 1 katika taarifa za KTN leo wikendi. Jina langu ni Frida Mwaka, jioni njema.